Kwa hiyo hilo ndilo kero langu kubwa sana ninalolitoa hapa mbele ya baraza, na sio mimi peke yangu, yaani jumla ya watu wote tunachukua hela kule tunapata shida. Mpaka zoezi hili lililopita juzi, wengi wamekosa kupata hela kwa kuwa wamekuwa mbali na hawana taarifa. Wanaambiwa oh, hela zisharudi huko, hela zisharudi huko, zimerudi wapi kama hawakuchakachua? Hilo ndio kero langu kubwa sana ninaloliona.
Naitwa Pole Ali Shamba. Niliandikwa hiyo tafu tangu marehemu Hashimu mpaka hii leo sijapata senti 10. Yale makaratasi nikaenda hospitali nimepimwa, baada ya kisha nikapelekea, wakaona basi kaa nayo hela utapata. Hadi leo mpaka nikaamua mimi nirudishe ile daftari na vikaratasi vingine nikarudishia. Akanambia ngoja tutakufanyia kazi, tutakufanyia kazi. Tangu nilikuwa nakwenda sipati mpaka leo nakwenda na tazama zangu tu anapopokea.
Kaya masikini. Kwa vile vigezo vinatoka huko huko TASAF. Ninyi sasa wananchi mnapaswa kutoa ushirikiano. Huu mpango utakapokuja wa awamu ya tatu, ama tunaita TASAF ya tatu awamu ya pili, kama una bibi yako anakaa Mkuranga, anaishi kwenye kaya masikini, anashindwa kujimudu kuwahudumia, kubeba familia yake, atahudumiwa kule kule Mkuranga anakoishi.
Katika mkutano mzuri kama huu, wanakuja watu kutoka TASAF wanatoa maelezo, nyinyi wenyewe mnakubaliana kwamba vigezo vya maskini ni nini. Tunakubaliana kwamba tunaposema kaya maskini katika sehemu yetu ya Nia Njema ina vigezo gani, tunakubaliana, tunaweka vigezo. Baada ya kuweka vigezo, mnachagua.